Nikimbie. Weka kila kitu chini. Hausikii? Weka kila kitu chini. Potea.
Mindo akimua mirango yao, mindo akimuwa hizo pochi zao, mindo akimumbeba matambo yao. Bwana bwana Kisanga haikuwa dhamira. Kisanga
Vipi kamanda, mbona umechelewa vipi?
Kwani hujui harakati zetu?
Ila nilikwambiaje twende na muda. Sawa? Leta mzigo. Ah? La kupangusa au sio? Ah, namuona tembo yani mbugani. Sasa sikia. Chura yote atakayejipendekeza, chura yoyote yule usimchekee. Sawa? Yaani hakikisha anasaura kila kitu. Sawa mwanangu? Nabii mkubwa wako asijue kitu chochote, mimi na wewe baridi. Nigie tano kwanza. Unyama ni mwingi au sio? Twenzetu. Twenzetu kamanda.
kamwe siwezi juta kuzaliwa na wewe, na mimi unateseka tu, ila upo na mie nitakule. Oh yeah. Acha niende nkabangaize.
Sasa mama mtu kinda basi. Shika basi mama yangu.
Yaani wewe mbogo umetoka sasa hivi hapo umesema huna hata shilingi 10 nyekundu. Haya, ile umepata wapi dakika 5 hizi?
Ah, mke wangu. Sio mimi bwana, mimi ndo kichwa cha familia, lazima nichakalike. Yaani humu ndani mle msife njaa.
Lakini sio kwa dakika 5 hizi mume wangu.
Mke wangu, hebu elewa kwanza mzigo huu hapo sio. Kwa hiyo fanya maajabu nini watu tupate kuishi. Sawa?
Haya, na hizo nguo vipi?
Ah, hizi nguo nimepitia pale mtumbani kidogo.
Kwa hiyo ni za kwangu au?
Wewe elewa nimepitia mtumbani.
Yaani mbogo huyu ana vituko. Haya. Leo kitu cha nyama nakwambia. Iki! Iki!
Weki. Njoo. Ujambo?
Jambo.
Naomba nikuagize. Naomba nichukue mafuta kula ya 1000. Inarudi shilingi ngapi? 9,000. Ya 1000. Haya. Nakusubiri hapa hapa.
Wewe sikiliza sikilizia. Mambo yanakuwa fresh. Unajua mke bana ninavyokupenda. Yaani katika wanawake ambao nawapenda kiukweli, wewe upo, achana yule mke wangu. Wewe ni kazi, yani wewe jinsi ulivyo minyama ni mingi yani. Mke wangu mimi pale nashika wapi? Kila nikishika mifupa, nikija kwako nashika nyama steak nyingi kama zote. Kwa hiyo ni mchicha, yani baridi tu. Kwa hiyo ndo shaka mamangu. Nakupenda sana ujue.
Ah, mimi nataka leo.
Ndio maana nakwambiaje, wewe hiyo ndoa shaka. Unasikia? Yaani katika wanawake ambao kiukweli yani wananichanganya. Ah, rangi yako inanichanganya. Kwanza na ublack mmoja hivi yani unyama, yani kila nikikuangalia yani siku yote napandiwa na hisia. Yani kila nikikuangalia tu hisia zinanishika. Kwa hiyo sasa ondoa shaka. Nitakuzingatia kila kitu.
Basi sawa. Unaona jinsi nilivyo hivi? Wewe usijui kugharamia. Nikipata mtu short time hata 40 naenda.
Sasa hayo masempene bepulede hayo, sawa? Nitakuzingua, sawa? Nitakuja kukutia mbata hizo. Wewe unanichukuliaje kwanza? Wewe unanichukuliaje? Mimi nakupenda ujue.
Ah, kamanda huyo. Naona unaingia mzigoni.
Ndio.
Au sio nigee kwanza tano kwanza. Bali sasa sikia. Namuona huyo? Huyu bi mdogo au sio? Mamako mdogo. Kwa popote utakapomuona, yani mzingatie. Sawa? Yaani hakuna mbambamba wala cha nini. Mtu akizingua na mzingua. Baridi mwanangu. Mama, umeona chuma hicho? Niambie mwanangu.
Dingo nazingua.
Nazingua nini kamanda?
Tufanye mambo yote, sio kumchiti bi mkubwa, unazingua.
Fresh, nenda mzigoni basi. Oya, jitahidi leo nini mazaga yawe mengi, sawa? Kama ndivyo kupa kodi, kodi ni ile ile. Sawa mwanangu? Baridi. Haya. Mama niambie.
Kamwe siwezi juta kuzaliwa na wewe, na mimi unateseka tu, ila upo na mie nitakulea. Oh yeah. Acha niende nkabangaize.
Yaani nilikumisi shoga yangu. Nikasema leo siku haiwezi kupita, nije tu nikusalimie.
Hata mimi nilikumisi sana shoga yangu. Yaani nilikuwa najiuliza tu huyo bibi lini anakuja.
Huo unazurura kidogo jamani. Tunakumisi mpaka tunachanganyikiwa. Unazidi tu kupendeza.
Sasa nakosa nini kwa mfano? Bwana ni naye ninatamba naye.
Wewe sasa. Yule ni mwanao?
Yule ni mtoto wangu.
Yule ni mtoto wako?
Eh, ni mtoto wangu. Lakini ni mtoto wangu namaanisha ni mtoto wa mume wangu. Yaani mume wangu alizaa huko nje. Kwa hiyo mimi nipo naishi naye hapa.
Kumbe mtoto wa mume wako. Yaani huwezi kuamini. Yaani huwezi kuamini kijana wako ni mzuri sana. Yaani mwanao kapata, yaani mume wako kapata mume, kapata mtoto.
Yaani mtoto wangu ndo alivyo. Yaani ni mchangamfu sana kama babake tu.
Habari zenu?
Salama.
Mama hiki yuko wapi? Yaani huwezi amini nimeuliza tokea saa 7. Mafuta kula tu mpaka sasa hajarudi saa 10. Nimempa shilingi 10,000. Yaani sio mafuta kula, naweza kuota mboga chukuchuku. Ila hiyo 10,000 sasa.